Dakika 90 zimekamilika kwenye dimba la Mkwakwani hapa mkoani Tanga, Young Africans wakifanikiwa kuibuka na ushindi muhimu kabisa dhidi ya Azam FC na kutinga hatua ya fainali ya ngao ya jamii. Naam, mchezo umemalizika katika dimba la Mkwakwani Tanga, Young Africans wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa muhimu kabisa. Ni magoli ya Clement Mzize, lakini pia nyota wa kimataifa wa Burkina Faso Stephane Aziz Ki amewapeleka Young Africans kifua mbele wakitinga fainali ya ngao ya jamii, mchezo ambao ulikuwa na vuta ni kuvute, huku wengi wakitazamia kuona ushindani mkubwa kutokana na ubora wa timu zote mbili ambao umefanyika kupitia katika utaratibu ule wa usajili wa dirisha kubwa la usajili. Young Africans ndio mabingwa watetezi wa taji la ngao ya jamii, ambapo msimu uliopita walilitwaa kutoka kwa wapinzani wao ama walitwaa kwa kuwafunga watani zao wa jadi Simba SC mabao 2-1, mchezo ambao ulipigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hii inakuwa ni mara ya tatu mfululizo Young Africans kwenda kucheza katika mchezo wenye maamuzi ya ngao ya jamii, mara mbili katika misimu miwili iliyopita wakicheza dhidi ya Simba, mchezo wa kwanza ukimalizika kwa ushindi wa bao 1-0, Fiston Kalala Pele Mayele katika msimu wake wa kwanza kabisa. Lakini mchezo wa pili pia Young Africans walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao mawili dhidi ya bao moja la Simba SC, Fiston Kalala Mayele akiweka kambani mabao mawili mara baada ya bao la kuongoza lake Pape Ousmane Sakho. Young Africans sasa wanatinga hatua ya fainali na wanakwenda kuisubiri mshindi wa mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kesho siku ya Alhamisi kati ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha klabu ya soka ya Singida Fountain Gate FC. Hii ina maana kwamba huenda fainali ikashuhudia mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Young Africans dhidi ya Simba. Young Africans wametangulia fainali ya ngao ya jamii. Nikukumbushe tu kwamba huu ni msimu mpya ambapo kwa mara ya kwanza mchuano wa ngao ya jamii unakwenda kushirikisha timu nne ambazo ni Simba SC, Young Africans, Azam FC pamoja na Singida Fountain Gate FC, moja kwa moja kutokea Mkwakwani Tanga. Game ya Simba itapigwa hapa Mkwakwani Tanga majira ya saa 1 usiku wa kesho, siku ya Alhamisi. Je, Simba SC kuifuata Young Africans fainali ama Singida Big Stars kwenda kuvana na Young Africans? Ni swala la kusubiri na kuona, lakini mpaka sasa mabingwa watetezi wamefanikiwa kutinga hatua ya fainali ya mashindano hayo muhimu kabisa. Nikukumbushe kipindi cha kwanza mchezo ulimalizika kwa suluhu ya 0-0. Hii ni Sportika Online TV. Kama bado hujasema familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike content mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ya makutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.